Kutoka steji ya Kericho hapa mjini, ambapo hii ni moja ya steji kuu ambapo iliweza kufahamika katika miaka nyingi, lakini hivi sasa nafasi iliyoko hapa ni kwamba magari hazipo sio kama zamani, na tujui ni kwa nini. Labda tutasikia tu kwa wenyeji kutoka au madereva na watu ambao wanahudumu katika hii stage ya Kericho, ambapo wataweza kutupatia maoni yao kutokana na yale yanayojiri kutoka stage haya. Kwa majina unaitwa nani? Na karibu sana kwa kuungana nasi kwenye SemaNaCitizen. Alafu tuambie majina, unaitwa nani, unafanya route gani, alafu hali hapa stage ikoje?
Mimi naitwa Charles Koskei, mimi nafanya kazi ya Wareng. So tunaomba kazi, tunaomba county governor yetu mwambie gari akuja stage.
No.
Kazi imeenda chini sana.
Unamaanisha nini ukisema tuambie gavana alete magari zikuje stage?
Kwa maana kazi imeenda chini. Sasa hata mastickers tunalipa stickers ya county na hakuna kazi.
Naam, Rashid, ni kwamba wanasema kwamba gari za hapa Kericho zinapandisha tu pale popote kiolelaolela, na labda hapa biashara imekuja chini kutokana na hali ya hiyo, kwa sababu hapa ukitazama kwamba ni kwamba hakuna magari ambayo zimeegezwa hapa katika stage ya Kericho. Na labda tupate tu maoni ya mzee mwingine hapo. Kwa majina unaitwa nani? Alafu tueleze.
Kwa majina naitwa James Makoha, mimi ni Walkers Kericho. Mimi nauza sweets na hizi malimali, lakini sasa kufikia saa hii hatuna kazi kwa sababu stage hakuna, magari hakuna, sisi tuko tu. Sasa ningeomba magari irudishwe, stage irudi kama zamani na tuweze kufanya kazi, kwa sababu tunalipishwa pesa na hakuna kitu yenye tunafanya. Kufikia jioni hatujapata chochote, na inabidi ukule, watoto wasome, kila kitu ifanyike. Sasa hakuna. Sasa hivi ukiitishwa pesa unataka ukate risiti ya municipal na hakuna kazi yenye tumefanya. Sasa tunaomba kabisa hiyo stage irudi hapa, tufanye kazi kawaida vile tulikuwa tunafanya kazi.
Naam. Labda maoni yako.
Kwa majina naitwa Robert Yagon. Mimi ni makanga katika Kericho hii. Nafanya na magari ambayo inaenda Finlays. So shida ambayo inatukabili katika Kericho hii ni magari mengine yanapanga huko Ash. Sasa tunaomba kwa unyenyekevu Bwana Governor uweze kuamrisha magari ya kuja hapa stage ndio at least tupate pato letu la siku.
Naam.
Asante.
Mama, kwa majina unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Linet Kwamboka.
Labda haraka.
Tunateseka sana kwa hii stage sana, sababu hakuna kazi. Tangu hii stage ikawane asi na hapa hakuna watu na hakuna kazi. Tunaomba tu mturudishie stage irudi kawaida, hata sisi tupate kitu tunapea watoto. Tunaomba tu mturudishie stage hapa, tunateseka.
Muga, hebu tuambie kwa ufupi kwa sababu tunaona muda unaoma.
Kwa mjina naitwa Munga Naftali, niliwaambia ni humanitarian activist. Hii stage ilitengenezwa 1980 na tangu 1980 ikakamilika 1982. Hii stage ilikuwa inasaidia wananchi sana kupata mapato, lakini sasa hakuna mapato kwa sababu work plan ya Kericho imekuwa ni hakuna. Tunataka next week tuwe na kitu ambayo inaitwa stakeholder wananchi, tuwe na serikali kuu, tuwe na serikali ya county, tuambiane kwa nini hii stage inabaki empty for all the 2 years, hakuna kitu. Tulichagua ma MCAs. MCAs tunataka next week watuambie scorecard yao ni nini. Hasa hii stage ni pale ya biashara, soko iwe ni soko, kaburi iwe ni kaburi, nyumba iwe ni nyumba, biashara ya nyumba iwe ni ya nyumba. Kwa sababu watu wamegawanisha. Mkiona biashara ni kando na huku, mwingine amegawanyishwa pande ile. Hapa stage hakuna revenue inaingia. We want revenue to be collected ili serikali ya county ipate pesa, si ati mambo ya mchanganyikiwa changanyikiwa kila siku. We want work plan from next week Thursday. Mimi naamurisha governor na MCAs mkuje katika ile ikulu ya wananchi chini ya miti, tuongee pale, tuwaseme kwamba nchi ni yetu na sisi tuijenge sisi wenyewe pamoja na wananchi. Hakuna haja
Naam, kulikuwa na msongamano hapa Kericho kitambo na siku hizi tunaona hakuna magari. Nini ilichangia sasa?
hapa. Hata ukiangalia saa hizi ni private vehicles, usiku ni mang'ombe wanakaa hapa stage. Kwani zinauliza wananchi, hii nyumba ilijengelewa mang'ombe ama walete stadium iko hapa? Ningependa kufurahi kwamba Citizen wanamulika kila wiki. Hii television nyingine sijaona ambayo imemulika. Citizen wametuita na tunamulika kila mahali. Sasa tunamulika kuanzia leo, next week tuko na meeting. Na hiyo meeting tunataka ikuwe ni wananchi na ofisi za serikali ya county. Ni kweli? Na tunataka ifanyike hivyo na ili tuwe na mpangilio mikakati ili serikali kuu na county ipate pesa. Asanteni sana. Ni Naftali Munga, humanitarian activist. Asanteni.
Naam, Rashid Abdalla, ni wengi hasa wangependa kuchangia maoni yao, lakini kwa sababu ya muda sina budi ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.